Bwana Yesu asifiwe.
Amina baba.
Kupitia maombi haya kuna dada mmoja ambaye ni mwimbaji wa praise team hapa. Yuko wapi yule dada? Dada upo? Njoo dada, samani kidogo. Samani kwa kutafuna muda Bishop.
Yes.
Muone maombi yanavyofanya kazi.
Hallelujah, hallelujah.
Dada alikuja amepigwa mishale huyu hapa.
Yes.
Hata kutembea hawezi.
Ndio.
Hata kunyanyuka hawezi.
Yes.
Hebu waombee watumishi wa Mungu, Bwana amekutendea nini katika maombi?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumanne nilikuja, nililetwa, ilikuwa Jumatano nililetwa hapa kanisani. Lakini niliugua nikiwa kazini kwangu, nikaja nikajumuika na wenzangu, tulienda kumuona Mzee Kiula kwenye zoni. Nimetoka huko nikaja hapa kanisani na yale maumivu. Nilivyokuwa kazini nilisikia nimechomwa mshale kwenye uti wa mgongo. Nilivyochomwa nikainama, nikasikia maumivu makali. Kuanzia hapo ndio maumivu yaliendelea. Nimefika hapa kanisani nikashindwa kuvumilia. Mchungaji akasema simama, tusimame tumwabudu Mungu. Nikashindwa. Nikasikia tu roho inaniambia toka uende ukalale nyumbani. Nikatoka nikaenda nikalala kwangu, ni karibu tu na hapa kanisani. Nimefika nimelala chini, wadogo zangu walinikuta nimelala hivyo hivyo. Siwezi kujigeuza upande wowote ule, siwezi kufanya chochote. Lakini Mungu ni wa ajabu, walivyoniambia twende kanisani nikakataa. Wananiambia twende hospitali, nasema sitaki. Nikamwambia nyie mkisikia nimekufa wakiwauliza waambieni nilichomwa na mshale nikiwa kazini. Lakini aliyenichoma sikumuona na wala sikukiona kilichonichoma. Basi Mungu ni mwema, wakanilazimisha wakasema mgonjwa asikilizwi, wakanibeba wakanileta mpaka hapa kanisani. Nilikuwa nimeinama, nilikuwa natambaa, kila kitu nafanya hapo hapo. Namshukuru Mwenyezi Mungu ameniponya. Nilipona baada ya maombi, nikatembea tena. Mungu ni mwema.
Yes. Amina.
Nani amekuponya dada?
Yesu.
Yesu ameniponya na wachungaji wa Mlima wa Moto. Mungu awabariki.
Amina.
Mungu awabariki sana.
Yes.
Wachungaji walilibeba kwa mzigo, waliniombea kwa mzigo sana.
Ndio.
Sikutegemea, mimi nilijua labda nimekuja tu nitatoka, lakini walivyomaliza service walishuka wote wakaja kuniombea. Mungu awabariki wote.
Amina. Amina.
Jamani, Mlima wa Moto yupo Yesu anayeponya.
Yes. Hey.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Yesu mtenda miujiza.
Yes.
Amen.